Tunaadhimisha miaka 85
ya kanisa pendwa, kanisa
ya kanisa letu, la TAG.
Ee Mungu,
Ee Mungu twakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana.
Umetuwezesha kufika
Umetuwezesha 85. Ee Mungu twakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana.
Umetuwezesha
Umetuwezesha 85.
kufika Sio kwa nguvu,
sio kwa nguvu bali ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Umetuwezesha
Umetuwezesha 85.
kufika
Sio kwa nguvu bali ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Umetuwezesha
Umetuwezesha 85.
kufika TAG.
Kanisa letu lilianzishwa mwaka 39 nchini Marekani. Akaja mishonari Bonnke hapa nchini Tanzania, Igale Mbeya. Akaja askofu mkuu awamu ya kwanza Tanzania, Emmanuel Lazaro. Akaja askofu mkuu awamu ya pili Tanzania, Emmanuel Mwanisongole. Na sasa askofu mkuu awamu ya tatu Tanzania, Barnaba Mtokambali. Akaja na mpango mkakati ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Na sasa ni mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho. Bila Roho wake Mungu hatuwezi, tunamtaka Roho wake Bwana, tunamtaka na nguvu zake. Bila Roho wake Mungu hatuwezi, tunamtaka Roho wake Bwana, tunamtaka na nguvu zake.
Makofi mengi basi, makofi mengi. Alafu usiingiwe na wivu kwa sababu hauna mtoto hapa eh. Wewe mlete mtoto kesho. Eh. Jamani, makofi mengi.
Ruksa kusimama kucheza kwa sababu tumemtukuza Jehova.
Mzazi mmoja akasema hii nimefurahi, hii nimefurahi. Safi kabisa. Yaani nakushangaa mzazi umetulia. Jamani, tuko kwenye maadhimisho haya. MC namba 2.
Tuko kwenye msiba jamani, tuko kwenye maadhimisho. Changamka basi. Twende. Safi. Safi. Ah. Kwa Yesu raha Bwana. Lete na mtoto wako hapa. Wazazi mko wapi wa maadhimisho? Maadhimisho mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Kofia ziko wapi? Kofia hizo? Twende, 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 twende. Jamani, tunaenda burudani jamani, tunakwenda kwenye maadhimisho.
Sifa zako Yesu zidumu milele.
Wakurugenzi, wakurugenzi basi jamani, watu watoto jamani wajisikie vizuri. Safi sana wakurugenzi. Safi kabisa. Wenye kofia basi namna hii basi kidogo. Wenye kofia. Twende, twende, twende. Twende, twende. Haleluya! Safi kabisa. Amen.
Ifuatayo ni historia fupi ya shule yetu nzuri ya Beroya Mission. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Beroya Mission ni shule inayomilikiwa na kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya idara ya wanafunzi na maandiko. Shule hii inatoa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne kwa wavulana na wasichana, na ni shule ya bweni. Shule ilianza rasmi mwezi wa kwanza tarehe 6 Januari mwaka 2020 ikiwa na wanafunzi watano wavulana, wanne na msichana mmoja, pamoja na walimu 6 na wafanyakazi wasio walimu watatu. Shule hii ilianza ikiwa na vyumba vinne vya madarasa, yani ikiwa ni jengo moja lenye vyumba vinne, jengo la utawala, jengo moja la maabara, maktaba na jengo moja la jiko. Ndugu mgeni rasmi, shule hii tumekuwa na mafanikio kadha wa kadha kama ninavyoainisha hapa mbele. Moja, shule hii tangu ilipoanza tumekuwa na mafanikio mbalimbali ya ongezeko la idadi ya wanafunzi. Takwimu zifuatazo zinaainisha idadi ya wanafunzi kwa kila mwaka. Mwaka 2020 wakati tunaanza tulikuwa na jumla ya wanafunzi 32 ambao walikuwa ni wanaume 16 na wanawake 16. 2021 wanafunzi wakaongezeka wakawa 129 wakiwa ni wanaume 53 na wanawake 76. 2022 ongezeko likaendelea tukafikisha wanafunzi 252 ambao ni wanaume 119 na wanawake 113. 2023 wakaongezeka mpaka 371 ambao wanaume 180 na wanawake 191. Mwaka 2024 huu tulionao sasa wanafunzi wameongezeka na kufikia 475 tukiwa na wanaume 225 na wanawake 250. Ndugu mgeni rasmi, wafanyakazi nao pia tumekuwa na ongezeko kama ifuatavyo. Mwaka 2020 tulikuwa na walimu wapatao 6 wakiwa na wanaume 4 na wanawake 2.
tukiwa na mlinzi mmoja na wapishi wawili wa kike. Jumla tulikuwa na wafanyakazi 10 ile wakati tunaanza. 2021 wakaongezeka walimu wakawa 8, wa kike 4 na wanaume 4, mlinzi mmoja pamoja na wapishi wakiwa wawili, tukiwa na wafanyakazi 11. 2022 pia wafanyakazi wakaongezeka, wakaendelea wale wale wa 2021, 23 wakaongezeka walimu wakawa 13, yani walimu wanaume 9 na wanawake 4, na walinzi kampuni moja ambayo ina wafanyakazi 5, wapishi 4 na mhasibu mmoja, jumla tukawa 18. 2024 hii wakaongezeka walimu, wako jumla ya walimu 20, wanaume 12 na wanawake 8, na kampuni moja ya ulinzi yenye walinzi 5, wapishi 5, mhasibu mmoja, matroni moja, patroni moja, sekretari moja pamoja na msimamizi wa mifugo mmoja. Jumla tuko idadi ya wafanyakazi 31. Hii inadhihirisha wazi kuwa shule yetu inakuwa kwa kasi na kuongezeka. Miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2020 tulikuwa na jengo moja darasa lenye vyumba 4, mabweni mawili, jengo la utawala moja, maabara moja, jiko moja. Sehemu ya ibada tulikuwa tunafanyia chini ya mti ule mwembe mkubwa tunaona kule karibu kwenye madarasa. Mwaka 2022 hadi 23 likaongezeka darasa moja lenye vyumba 4, kwa hiyo tukawa na madarasa 8, mabweni 5, jengo la utawala moja, maabara 2, jiko moja, sehemu ya ibada yani kwenye tent pale kwenye makuti, pamoja na chumba cha kompyuta kimoja. Na mwaka 2024 usasa madarasa yameongezeka, yani majengo 4 yenye vyumba 16. Taaluma, ndugu mgeni rasmi, taaluma ndio lengo letu la msingi kuwepo hapa. Kama tulivyokwisha kueleza, shule yetu ndio imefikia mzunguko wa kwanza kidato cha 4. Kwa upande wa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023, tunamshukuru Mungu kwani wanafunzi wetu walijitahidi kufanya vizuri kama ifuatavyo. Matokeo ya kidato cha pili kuanzia 2021 hadi 23. Mwaka 2021 ambao ndio mara ya kwanza tulifanya matokeo ya kidato cha pili, tulikuwa na daraja la kwanza 19, daraja la pili 8, daraja la tatu 3 na daraja la 4 walikuwa 2, hatukuwa na daraja la 0.
Makofi tafadhali.
Mwaka 2022 tukawa na daraja la kwanza watoto 57, daraja la pili 21, daraja la tatu 15 na daraja la 4 watatu, hatukuwa na daraja la 0. Mwaka 2023 daraja la kwanza wakawa 52, daraja la pili 31, daraja la tatu 14, daraja la 4 8, hatukuwa na daraja la 0. Ndugu mgeni rasmi, mwaka jana pia tukawa tumefanya mtihani wa kidato cha 4 kwa mara ya kwanza na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Daraja la kwanza kidato cha 4 walikuwa wanafunzi 20, daraja la pili 22 na daraja la tatu wanafunzi watatu. Hatukuwa na daraja la 4 wala la 0.
Ongeza makofi mengi tafadhali.
Tumeona ni mwanzo mzuri na kwamba kwa miaka inayoendelea tunao uhakika wa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Miradi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia inawaandaa watoto kuwa na uwezo wa kujitegemea kwa kuwajengea uwezo wa kufanya shughuli za mikono, ambapo tunajihusisha na miradi ifuatayo. Tunao mradi wa ng'ombe ambao tuna ng'ombe 7, ambazo hizo ng'ombe 7 tunakamua maziwa na watoto wanapata uji wa lishe ukiwa na maziwa. Tunazo mbuzi 11, tunalo bwawa la samaki 1, tunao kuku wa kienyeji 150, tunalo shamba la mboga mboga 1 na shamba la parachichi 1. Malengo yajayo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu tunayo malengo ya muda mrefu na muda mfupi kama ifuatavyo. A, tunao mpango wa kuanzisha kidato cha 5 mwaka huu 2024 ambayo tunatarajia kuanza kutangaza nafasi mwezi Aprili mwaka huu. B, tunao mpango pia wa kuanzisha shule ya msingi ambayo itakuwa hapa hapa Beroya. Na tatu, tunao mpango pia kuanzisha shule ya ufundi ambayo pia itakuwa katika eneo hapa la Beroya. Shukrani. Baada ya historia hiyo fupi ya shule yetu nzuri, napenda kutoa shukrani kwa viongozi wetu pamoja na idara nzima ya wanafunzi na maandiko na wadau mbalimbali kwa juhudi zao, uwajibikaji na kutoa motisha kwa wafanyakazi na wanafunzi wetu kila mara. Hii inatutia moyo kwa kiasi kikubwa na kujiamini kuwa kuna mahali tutafika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hitimisho, ndugu mgeni rasmi, napenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na kanisa zima letu zuri la Tanzania Assemblies of God kwa kufanya uamuzi mkubwa na wenye manufaa kwa kukubali kuanzisha shule hii ambayo imekuwa mkombozi wa watu wengi, hususan katika swala la malezi ambayo imekuwa changamoto kwa watu wengi. Hivyo tunawashukuru sana kwa mchango mkubwa wa makao makuu kuwezesha shule hii kuwa kama mnavyoiona hivi sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Ninaomba kuwasilisha.
Amen. Ongeza makofi, ongeza makofi kwa mkuu wa shule.